Usikose kutazama kipindi cha Shuhuda. Ni shuhuda moto moto zitakazoinua na kujenga imani yako.
Uvimbe kwenye kizazi. Alikuwa anaombea wenye laana za vitovu. Alimaliza maombi, lakini sasa mimi nibaki na uponyaji. Kuja kuna ni uvimbe, nikakuta sina uvimbe, umeisha.
Kiukweli ninapokuja kanisani, nabii anapokuwa naomba, nasikia kama na moto, yani kama na kitu kile kinachomoka.
Mpaka ile pepo sasa likawa yani kwamba ile pepo ni kama binadamu hivi, ndio kitu kinachonisumbua. Huwa nikilala namuona hivi kabisa hivi.
Nilihangaika sana kwa waganga, sikufichi, nilihangaika sana kwa waganga kila mahali.
Kila nikienda kwa mganga wa kienyeji, masharti yake ya kwanza alikuwa ananipa, anataka kunioa.
Pole. Pole pole. Sawa, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu. Mungu ni mwaminifu.
Ndio uganga ambao tunguli na shanga.
Yaani ni manyama yananitokea mdomoni, nimehangaika kwa waganga.
Ni kipindi cha Shuhuda hapa WRMtv.
Simama juu. Sema kwa jina la Yesu, chochote ambacho Bwana umekusudia kwangu siku hii ya leo kitendeke juu yangu, kitendeke juu yangu, kitendeke juu yangu kwa jina la Yesu.
Huyu ni mwanamke aliyekuja WRM Kivule, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika.
Eh? Nini?
Alifika bila tumaini la uzima ndani yake, lakini mara baada ya kukutana na nabii wa Mungu Nicolaus Suguye, tumaini la uzima lilipatikana tena.
Figo na moyo. Figo, moyo na nini? Hapa unatibiwa wapi? Muhimbili wanakufanyia dialysis. Dialysis. Wanakuwa wanakubadilishia damu kila wakati. Kwa muda gani sasa?
Pia mwanamke huyu alikuwa akisumbuliwa na vidonda vya tumbo, yaani ulcers.
Mwezi mmoja na wiki mbili. Vyeti vyako viko wapi?
Mwanamke huyu aliomba msaada kwa nabii, na baada ya nabii kufunuliwa na Mungu alimwagia maji kwa kinywa chake, na papo hapo tumbo hilo lililokuwa limejaa lilinywea.
Na tumbo limejaa.
Alianguka chini na baada ya kuinuka akawa mzima, tumbo lote limenywea. Huyu ndiye Mungu wa nabii Suguye.
Umeponywa figo na ini na ugonjwa wa moyo.
Mtazamaji, mtazame mama huyu tumbo wakati likiwa limejaa.
Hautakufa tena. Wewe ni mzima. Simama juu. Oh! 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 Eh? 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 Oh, hallelujah! Angalia, angalia, angalia kwenye skrini yako. Eh? Tumbo limenywea. Tumbo limenywea, simama. Tumbo limenywea, halipo. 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 Tumbo limenywea, halipo. Tumbo halipo. Tumbo halipo. Tumbo halipo. Tumbo halipo. Angalia tumbo. Angalia tumbo halipo. Angalia. Angalia. Angalia kwenye skrini yako. Angalia.
Tupigie kwa ushauri na jinsi ya kumwona nabii Suguye. Ukiwa nchi za nje, anza na alama ya jumlisha 255 655 448 116, alama ya jumlisha 255 688 448 117.
Sema asante Yesu. Okay. Unaitwa nani? Eliza. Unasikiaje tumbo lako limenyoa lote sasa hivi? Unaonaje?
Pia unaweza kupitia katika website yetu ya www.wrmtv.com au tuandikie katika email info@wrmtv.com.
Tumbo lilikuwa limevimba. Sasa hivi limenyoa lote. Eliza. Sema asante Yesu. Sifanyi dhambi tena. Nitakufuata wewe na sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu. Amen.
Naitwa Elizabeth Maena. Leo ni mara yangu ya kwanza. Shida yangu ya kufikia mahali hapa ni kuja kuombewa. Nilikuwa na tatizo la moyo, figo zote zilifeli, vidonda vya tumbo na presha. Mara ya kwanza nilivyoanza kunisumbua, nilikuwa napoteza mpaka fahamu, napigwa kama kifafa hivi. Nimehangaika sana karibia miezi 3, nikawa nalazwa, natolewa, nalazwa, natolewa. Hapo nilikuwa na mtoto akiwa na miezi 9. Kutokea hapo nikawa nimetulia. Nimeanza tena mwezi uliopita, nikawa najisikia kichefuchefu, nikawa natapika tu sana. Kila nikienda kupima ananiambia UTI, nikienda kupima ananiambia UTI. Sasa nikawa sijapata ufumbuzi kwa sababu mamangu alikuwa hayupo, alikuwa Dodoma kikazi. Alivyorudi ndo akanichukua akanipeleka kuna hospitali moja inaitwa Sanitary, iko Kawe kule kwa Mwalimu Nyerere. Nikaenda kule, madaktari wakanipima, waliponipima wakagundua kwamba presha iko juu sana. Presha ilikuwa inafika 250, kiasi kwamba walikuwa wamehangaika sana, kila wakiishusha ikawa haishuki. Baadaye wakaniruhusu nitoke. Nikiwa nimetoka niko chini ndo naelekea kupanda gari, wakanipigia tena simu. Walivyonipigia simu nikarudi, wakamwambia mama, huyu mwanao tunaona kuna kipimo kingine tukifuatilie, kwa nini presha ishuki? Wakanipima, akagundua kwamba figo zangu zimefeli. Baada ya hapo nikakaa kama siku 2 kwenye hospitali, presha bado ikawa haishuki. Wakanipa nini, wakanirufaa kwenda Regency, Muhimbili au Aga Khan. Tukaenda Aga Khan. Kufika Aga Khan, kwa sababu pale kwenye vyeti waliandika kwamba niingie kwenye oxygen, nilikuwa nakosa pumzi kabisa. Nilipofika Aga Khan wakasema kwamba vitanda vimejaa, sisi hapa hatuna nani, yani wagonjwa wamejaa, kwa hiyo tunaomba muende Muhimbili. Nikawa nimepelekwa Muhimbili. Muhimbili pale nikalazwa siku 3, pumzi zikawa zinaisha, sili kitu chochote, natapika tu, vidonda vya tumbo. Basi wakanianzishia dialysis ambayo ndio hii hapa. Wakanifanyia operation hapa kwa ajili ya kutoa ile sumu iliyoko kwenye figo. Walivyonianzishia nikakaa kama siku 3, akanidischarge nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nimekaa kama siku 3, pumzi zikabana tena. Zikabana sana, yani kiasi kwamba nikawa sasa hata ile nukta ya kupumua nikawa sina. Wakanikimbiza tena Muhimbili pale emergency, huduma haraka wakanifanyia, wakaniweka kwenye oxygen, nikakaa masaa karibia 12. Nikatoka. Nilivyotoka hapo wakanipeleka Odini. Odini nimekaa kama siku 3, nikawa naendelea vizuri. Wakaniruhusu nikarudi nyumbani. Dialysis kule naingia kila baada ya siku yani kila baada ya siku moja. Kwa wiki naingia mara 3. Sasa kuna mama yangu mdogo akamwelekeza mama yangu, akasema kuna nabii Yuko Kitunda. Siku ya Jumamosi naomba afike pale angalau aonane naye tu, yani kwa siku moja tu. Ndio siku ya leo tumekuja hapa. Namshukuru Mungu kwa kweli, nimezunguka kwenye makanisa mengi, kwa manabii wengi, sijawahi kupata uponyaji jamani. Yaani nimeona vitu vya ajabu ambavyo vimenishukia mwilini mwangu mpaka saizi mwili wangu unasisimka, nisiamini ambacho kimetokea kwa kweli. Namshukuru sana huyo nabii. Mungu amuendelee kumpa maisha marefu, aendelee kutuokoa sisi. Mungu amzidishie imani. Namshukuru sana sana sana. Imani yake izidi kufika mbele. Na wasioamini waamini jamani, mimi nimepona, sikuwa hivi. Namshukuru sana kwa uponyaji wake. Hili tumbo lilikuwa limejaa, hospitali sema kwamba limejaa maji. Lakini baada ya nabii kuniombea na kunipulizia maji ya baraka, nikajikuta kwamba yani linashuka, ni kitu kama kivile kitu kizito kinashuka kinateremka hivi chini yani. Alafu nikapata nguvu za ajabu kiasi kwamba yani hata kutembea mimi nilikuwa sina nguvu za kutembea, yani miguu ilikuwa haina nguvu. Lakini nimeweza kurukaruka na kufurahi, nimepata nguvu za ajabu, mwenyewe sijiamini kama ni mimi. Kwanza kuongea hivi pumzi zilikuwa zinabana, siwezi kuongea muda mrefu. Nilikuwa nashindwa. Najisikia amani kwa kweli. Mwili mwepesi, najisikia amani na furaha, nimepona kwa jina la Yesu. Sijapata kuona, mimi ni mtu wa maombezi, ninazunguka sana kwenye makanisa. Sijawahi kuona miujiza niliyofanyiwa hapa, sijawahi kwa kweli. Sijawahi. Yaani sijawahi, mpaka mwili wangu bado unatetemeka, sijawahi. Ni upako wa Mungu tu. Mungu alichomjalia ndicho anachokitumia. Mimi ingekuwa ni vitu vya tofauti, hapana, roho yangu ingesita. Lakini nimekuja kwa moyo mweupe na moyo wangu umetamani niguswe na yeye, niombewe na yeye. Ingekuwa na vitu vya tofauti mimi nisingenyanyuka. Watazamaji naambia ambao wana matatizo kama niliyokuwa nayo mimi, waje kwa Nabii Suguye. Ni mtu wa Mungu, ni nabii ambaye ameshushwa kutoka kwa Mungu na maombezi yake ni ya kutoka kwa Mungu. Hakuna kiini macho wala hakuna nguvu za giza. Nina imani ameniponya kutumia nguvu za Mungu. Nina imani hiyo na Mungu wangu ananisikia, kwa sababu na mimi ni mwombaji, lakini peke yangu nimeshindwa. Ninamwahidi Mungu kumtumikia, sitotenda dhambi tena zile nilizozitenda nyuma, anisamee. Ninaomba rehema. Mungu wangu ninajua ananipenda na mimi nitampenda na nitazidi kumuomba na kumtumikia.